Magiza ya watu kushikana na watu wabaya katika hii dunia, wakati ikiwa yaja kwa nguvu, kwa msukumo mkubwa katika mitandao ya kijamii, katika jamii unaoishi wewe, magiza hayo ya urafiki wa watu wabaya pambana nao kwa miangaza ya Suratul Kahfi, ushikane urafiki na watu wema. Miaka 309 mpaka siku wakitoka wameamka, wameshikwa na ndaa, wamtuma mmoja wao biwariqi, pesa waliokuwa wanazo mfukoni. Akifika mjini yule akitoa ile pesa kwa mwenye duka, baba, hii ni pesa ya miaka 300 na iliyopita, huu utawala ulimalizika kitambo. Wewe miaka 300 na uje utoe shilingi ya Kenyatta, haiendi, hakuna pesa hii tena, haitumiki tena baba hii. Ikiwa magiza yaliyoko katika dunia hii ni masala ya mali, ni masala ya washirika katika mali, ni masala ya urathi, suala lolote ambalo kwamba lafungamana na mali ambayo ni moja katika magiza yaliyotanda katika jamii zetu, basi pambana nao kwa miangaza iliyoko katika Surat Al-Kahfi. Wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'an wa fajjarna khilalahuma nahara. Tizama wale wawili waliokuwa wako katika hali kama hiyo ya ushirikiano wa mali ama ya mali walioyarithi kwa wazazi wao, kwa maelezo tofauti ya riwayat ambazo kwamba zimekuja kuhusu watu hawa wawili. Tizama mmoja ile mali alipomteka mpaka yakampoteza. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, mwenzake mwambie baba, rudi kwa Mungu baba. Mali yasiweko katika moyo wako, mali yaweke katika kichengele chako, rudi kwa Mungu. Yeye amwambia hapana, wama adhunnu an tabida hadhihi abada, mimi sidhani kama haya yatamalizika. Wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Aliingia katika kufuru za mwisho kabisa. Mwisho wa kwisha alikaenda hana mali, yamemchomekea na akhera na kukwenda ni hasara kubwa ameipata. Wa hakadha, fuata visa vyote vitano vya msingi vilivyozungumzwa katika Surat Al-Kahfi, sura yenye aya 110 peke yake, utapata magiza yote yaliyoko katika dunia hii. Huna la kupambana nalo zaidi ya miangaza iliyoko katika Surat Al-Kahfi. Kwa hivyo tujiandae na Ijumaa ama tujitayarishe na Ijumaa, na tuelewe kuwa Mtume Muhammad asingelitusisitiza tuisome sura hii kila Ijumaa, kila usiku wa Ijumaa, kila mchana wa Ijumaa, ila ndani yake pana miangaza ambayo waweza ukaitumia miangaza hiyo kwa magiza yote yanayokukabili katika hii